Tumewaona ile style mko nayo, Mheshimiwa Kalonzo and your company and your cousins, hatujui ni mabrother ama ni mashosho na mababu. Mkiumiza watoto wetu, nyinyi ndio mnawaambia tuende kwa street, muende mkapigane, muende mkachome police station, muende mkaluti maduka ya wanabiashara. Na huyo mtoto akiuliwa ama akiumizwa, tunawaona mkienda, ndio nyinyi mnaenda kuwaona hospitali. What arrangement is that you are arranging? Ama mnaabudu shetani, mnamwaga madamu ya watoto wetu ndio mkue matajiri, ndio mpate viti. Mnatumia damu ya watoto wetu na vifo ya watoto wetu, nyinyi mupate viti. Tumewaona mnatumia kitu inaitwa PR. PR, watoto wanakufa, ndio nyinyi mnasimama tena kwa TV, mnaanza kusema ati nini, ati watoto wameuliwa na polisi, watoto wameuliwa na nini, watoto wamefanywa na Ruto. Ruto amefanya nini? Tujaona Ruto akishuti mtoto. Hata wengine nyinyi ndio mnashuti. Jana niliona mtu mzima hivi nako kwa maandamano, anaenda akishuti watu juzi wakati kulikuwa na maandamano. Au utasema ni Ruto? Muache kuharibia president wetu heshima na muache kumharibia jina, na iwezi haribika kwa sababu tumejua your gimmicks. We have known your gimmicks. Your gimmicks is that ati muhurumiwe kwa sababu nyinyi ni opposition, mnapigwa na serikali ati nyenye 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 nyenye. Hatutaki hiyo, tumewajua, tumejua gimmicks zenyu na tuko kwa ground na tutaeleza wamama chenye kinaendelea. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba muonde sisi, wewe Kalonzo, wachana na hiyo maneno, tunakukanya kama mtoto wetu wa Wakamba. Sisi ni wamama Wakamba typical, na tunakukanya. Tokana na hao watu, tokana na Gachagua. Gachagua haina future na hakuna mahali anaweza kukupeleka. Watoto wa brother wa Gachagua marehemu governor amewaachilia wengine, hata wanakunywa bangi huko Mombasa. Tunajua kila kitu na tutaleta kila kitu yote kama wamama katika broad day, tutaileta peupe na tuogopi. Hakuna kitu tunaogopa. Gachagua, wachana na mtoto wetu Kalonzo, na tunakuonya. Tunakuonya kabisa, tokana na Kalonzo. Wacha kutuharibia mtoto wetu na uishie wewe. Hata hujui watu siku hizi majina, unaita watu makazini, sijui unawaita shosho, sijui mimi kesho tukikutana utaniita nani? Ishia na huko, na uache kutuletea wazimu yako. Yes, in Jesus name. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunataka kukuuliza, you resist, you desist from those people who are cheating you. Akina Gachagua. Half term, hata kwa half term, sijui alikuwa 1 6 months deputy president. Alishindwa na deputy president. Sasa unaona atakupeleka wapi wewe Kalonzo? Wewe Kalonzo uchokangi na kuambiwa na watu unabebwa, unabebewa akili. Kwa nini unakubali unabebewa akili na Gachagua? Mtu ambaye alishindwa na uongozi, ikiwa tumempea uongozi wa Deputy President of the Republic of Kenya. Hii maneno ya watoto wa Kamba wanauliwa, wanakufa, mtoto akienda kuvunja polisi. Sasa akienda kuvunja polisi na hapo ndiye anatoa security. Sisi wamama tutakuwa wapi? Tunakuomba Kalonzo, resist yourself from your bad friends. Utokane na hao mafriends wako ambao wanakudanganya. Kama Matiang'i alishindwa na serikali akiwa na serikali ya Uhuru na deputy president akiwa Ruto. Sasa anakuambia anakupeleka wapi? Anakuambia utakuwa president wa wapi? Ati mkuu opposition. Na wewe unabebwa tu, hata hujui unabebwa na hewa gani? Ha? Hiyo tunakataa na tumekwambia utoke kwa hiyo na uache kukaa damu ya watoto wetu wenye wamekufa, ujue iko katika mikono yako. Na itakuandama mpaka maisha yako na familia yako mpaka familia ya saba, vile Biblia imesema. Kwa sababu watoto wale wanalia na wale wazazi wanalia ni wamama kama sisi, na wanalilia watoto wao wamelala mochari kwa sababu ya wewe kusema tuende kwa street. Na mkitaka tuende kwa street, watoto wetu wakienda kwa street tumekataa. Ni lazima sasa any other business of demonstration in Kenya, tunataka watoto wako Kalonzo wakuwe mbele ya hao watoto wa maskini. Gachagua, ulete wale wavulana wako wawili hapo tuwaone hapo mbele, wapigwe na mmoja apigwe risasi akufe pia. Usikie kama vile wamama wale maskini watoto wao wanauliwa. Kwa nini mnadanganya watoto wetu? Kwa nini mnadanganya watoto wa maskini? Na kila mtoto akikufa mwenye amekufa wote, mkiangalia huyo mama hata hana sabuni ya kuoga, hata hana nguo ya kupindua, na mnaendelea kuweka maskini kwa umaskini zaidi.